Wakati wa swala la hedhi salama likiendelea kuwa ni kikwazo kwa mabinti wengi nchini, hususani kwa mabinti wanaovunja ungo wakati wakiwa mashuleni, hali inayowapelekea mabinti hao kupita katika wakati mgumu pindi wanapokuwa masomoni, wengi wao kufikia hali ya kutojiamini kutokana na adha wanaopitia katika masomo yao, na wengine kufikia hatua ya kukosa masomo kipindi wanapokuwa katika mizunguko yao. Taasisi isiyo ya kiserikali inayotambulika kwa jina la Lorna Dadi Foundation imefanikiwa kuzindua kampeni inayotambulika kama Nisitiri. Kampeni iliyozinduliwa miongoni mwa wageni walioalikwa ni pamoja na Balozi Mheshimiwa Mwanaidi Sinare Maajar, huku mgeni rasmi akiwa ni Sofia Byanuku ambaye ni mke wa Profesa Mohamed Janabi, mtaalamu wa magonjwa ya moyo. Mkurugenzi wa Lorna Dadi Foundation, Lorna Dadi, amesema kuwa Nisitiri ni mradi ambao umeanzishwa kwa lengo la kuwasaidia watoto wa kike pindi wanapokuwa katika mizunguko yao ya hedhi, na hivyo basi Lorna Dadi Foundation itaweza kugawa taulo za kike aina za podo ambazo zitaweza kutumika zaidi ya saa 24 kwa siku na miezi 18, ambapo taulo hizo zitampa uwezo mtoto wa kike kufua na kuzitumia tena. Subira ni miongoni mwa mashuhuda wa tatizo hilo kwa wanafunzi. Huyu ni binti aliyewahi kutumia vifaa hatarishi pindi alipokuwa katika kipindi cha hedhi.
Naitwa Subira Hemedi, nimetoka katika shule ya msingi Pwani. Nimekuja kutoa ushuhuda kuhusu kampeni ya Nisitiri. Walikuwa hawatuthamini, tulikuwa tunateseka, tulikuwa tunakosa hata masomo darasani. Tangia walivyokuja tukawa tunapata masomo.
Naitwa Lorna Dadi. Lorna Dadi Foundation ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali, yani NGO, inayojihusisha zaidi na masuala ya kina mama, watoto na vijana wanaoishi katika mazingira magumu, na ilianzishwa mwaka 2016 mwezi wa Septemba. Lengo kubwa la foundation ni kuwasaidia wamama, amini wanawake, watoto pamoja na vijana wa kike na wa kiume wanaoishi katika mazingira magumu, hususan vijijini. Nisitiri ni moja kati ya miradi iliyomo ndani ya taasisi ya Lorna Dadi Foundation, ambao lengo lake kubwa ni kuwasaidia mabinti kutoka katika familia za kipato cha chini au familia masikini kabisa kuweza kupata taulo za kike za kujisitiri wakati wa hedhi, kupata elimu ya hedhi, elimu ya uzazi, lakini pia na elimu ya makuzi. Wazo la Nisitiri lilizaliwa kutoka kwenye project nyingine ya Lorna Dadi Foundation, ambayo project tulikuwa tunazunguka mashuleni, tunazungumza na mabinti kwa habari hiyo hiyo ya elimu ya makuzi, afya ya uzazi na elimu rika. Tulikutana na kisa kimoja katika moja ya semina zetu ambapo tulikutana na binti ambaye alifedheheka akiwa kwenye siku zake za hedhi, kwa maana kwamba nguo yake ilikuwa imechafuka sana wakati wa semina, na hivyo kumfanya yeye kushindwa kushiriki ipasavyo mle darasani wakati wa semina, na hata kushindwa kunyanyuka kwenye kiti kuelekea sehemu ya chakula wakati wa jioni. Baada ya kuzungumza naye ndipo tukagundua ya kwamba ana changamoto ya kiuchumi kwenye familia anayotoka, kwa maana kwamba ni familia maskini sana, ni familia duni sana, kiasi kwamba hawezi kuweza kupata stara wakati wa hedhi. Kisa hicho ndicho hasa kilichopelekea kuzaliwa kwa project Nisitiri kwenye taasisi ya Lorna Dadi Foundation. Kama nilivyosema mwanzoni, lengo letu ni kuwasaidia wasichana kutoka familia masikini. Na kama unavyojua, mara nyingi wananchi walio masikini wanaishi vijijini ama pembezoni za miji, pembezoni za mikoa. Kwa hiyo hata kwa hapa Dar es Salaam pia kuna familia masikini, na hata wao pia tunawafikia, kwa mfano mashuleni, shule za msingi, shule za sekondari, lakini pia kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Alimradi tu kuna changamoto yoyote ile ya kiuchumi kwa huyo binti, huwa tunamfikia kwa hii project. Lakini zaidi sana, kwa asilimia kubwa sana, ni vijijini.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa.
Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.